Serikali za Tanzania na China zimetoa tamko la pamoja kuhusu hali za Watanzania walioko nchini China na hatua zinazochukuliwa na nchi hiyo kukabiliana na virusi vya Corona, huku serikali ikisisitiza kuwa hakuna katazo la Watanzania walioko China kurejea nchini. Tupate taarifa zaidi.
Tamko hilo la pamoja limetolewa na Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Profesa Palamagamba Kabudi, pamoja na Balozi wa China hapa nchini Mheshimiwa Wu Ke, wakiwa wameambatana na Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu jijini Dar es Salaam.
Kimekuwa ni swala gumu, nyeti, lakini tunaipongeza serikali ya China kwa hatua ambazo imezichukua kukabiliana na ugonjwa huo, na zaidi kwa hatua hii ambayo balozi wa China nchini Tanzania Wang Ke kuomba kukutana na serikali ili kutueleza hali ilivyo China, kutueleza hatua na afua ambazo serikali ya China inazichukua kupambana na kirusi hiki kipya cha Corona, lakini pia kuhusu hali ilivyo inayowahusu Watanzania wenzetu ambao wanaishi na kusoma nchini China, ikiwa ni pamoja na mji wa Wuhan.
Kwa upande wake, Balozi wa China hapa nchini Mheshimiwa Wu Ke amewaondoa wasiwasi wa Tanzania wote wakiwemo wazazi na ndugu wa wanafunzi zaidi ya 4,000, hususan wanafunzi 400 walioko Hubei katika mji wa Wuhan ambapo panatajwa kama kitovu cha virusi vya Corona, na kusema wako salama na hakuna hata mmoja aliyeathiriwa.
Social media, there are some concern and anxiety from the Tanzanian people, particularly from the parents and relatives of the Tanzanian nationals in China, and especially those students. As I know that there are around 400 students. They are right now in Wuhan.
Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Mheshimiwa Ummy Mwalimu amesema mpaka sasa hakuna mtu yeyote awe raia wa Tanzania ama wa kigeni aliyethibitika kuwa na virusi hivyo, na serikali inaendelea kuchukua hatua stahiki na za dharura ikiwemo kuwapima watu wote wanaowasili nchini kupitia viwanja vya ndege na aina nyingine za usafiri.
Ndio maana tunafuatilia na kuwakagua wasafiri wote ambao wanaingia nchini. Tulianza baadhi ya ndege, lakini sasa hivi ndege zote zinazoingia nchini tunakagua wasafiri. Na pili, tumeimarisha na tunaendelea kuimarisha uwezo wetu wa kupima. Endapo tutapata mshukiwa au mgonjwa, basi tutaweza kupima ndani ya nchi yetu na sio kupeleka sampuli sehemu nyingine.
Tayari wizara imetenga maeneo manne kwa kuangalia maeneo yaliyoko katika hatari zaidi ya kupata maambukizi ikiwa ni pamoja na Dar es Salaam, Mwanza na Kilimanjaro. Pia mazungumzo yanaendelea ili Zanzibar nayo iweze kutenga maeneo maalum kwa ajili ya wagonjwa ama washukiwa wa homa ya Corona.